Kuwa ni moja kati ya mikoa ambayo iko hatarini kupata mvua kubwa za El-Nino ambazo zinategemea kunyesha muda sio mrefu. Na imani mnasikiza vyombo vya habari, mnasoma magazeti, mkirudi nyumbani mmechoka, mnaangalia taarifa za habari, na wote mmesikia kwamba mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo yawezekana ikapata mvua kubwa za El-Nino. Na mnajua zile mvua sio masiara. Licha ya kwamba asilimia kubwa zinaweza zikafanya uharibifu, lakini pia milipuko ya magonjwa huwa ni rahisi kutokea wakati wa mvua zile. Sasa basi, utaratibu wetu wa kufanya usafi ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, si ndivyo? Lakini mnafahamu kwamba mvua haisubiri kuja mwisho wa mwezi, wala magonjwa hayasubiri kuja mwisho wa mwezi, si ndio? Muda wowote ana uwezo akaja. Usafi iwe ni tabia yetu wakazi wa Babati. Mji huu ni mzuri, umejengwa vizuri, umepangiliwa vizuri, mifereji imejengwa vizuri kwa ajili ya kupitisha maji, tusiitumie vibaya. Wala wafanyabiashara ambao mbele ya maduka yao kumewekwa mbao zile za kuruhusu wanaotembea kwa miguu kupita, hatujasema kwamba kule chini ya mbao ndio mfanye jalala. Kwa hiyo nimewaelekeza halmashauri ya mji pamoja na maafisa mazingira kupita kila siku bila kusubiri. Wakikuta mbele ya duka lako chini kuna matakataka kwenye ile mbao, hiyo kesi ni ya kwako. Kwa hiyo jukumu la usafi ni la kwako wewe mwenyewe. Babati bila uchafu inawezekana. Kwa tufanye usafi iwe ni sehemu ya tabia yetu. Msisubiri mkurugenzi apitishe gari ya matangazo, msisubiri kiongozi wa soko waambie kwamba tufanye usafi. Usafi iwe ni sehemu ya tabia yetu. Na nataka tuwahakikishie, kwa kuwa kwa sasa hivi mkoa huu unaongozwa na mama, na mnafahamu sifa kubwa ya wanawake ni nini? Ni nini? Basi tufanye usafi. Tufanye usafi muda wote. Wewe huo mlinzi wa mwenzio mchafu, akitupa taka mwambie okota. Kwa hiyo nazielekeza halmashauri pia kuenda kuboresha sheria zenu za ndani zinazohusiana na usafi wa mazingira, ili ziwe sheria ambazo zina meno. Lakini sijasema muende kuwasumbua wananchi. Maafisa mazingira na migambo yenu, tengenezeni sheria, mkimaliza pitisheni hichi kipaza sauti hiki kuwatangazia, muwaambie kabisa kwamba tumefanya maboresho ya sheria, na kuanzia sasa atakayekiuka kifungu namba kadhaa cha sheria ya halmashauri ya mji, jambo hili litamkuta. Kwa hiyo usafi iwe ni sehemu ya tabia yetu. Na mimi naomba niwashukuru sana kwa wale ambao tumejitokeza na kuamka asubuhi kwa ajili ya kufanya usafi. Ujumbe wangu ambao nauacha kwenu ni kwamba Babati bila uchafu inawezekana, usafi iwe ni tabia yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Nawatakia biashara njema wakina mama na wakina baba pia, nawatakia biashara njema. Asanteni sana.
Leo tulikuwa na zoezi la usafi kwa jumla ambao kimsingi huwa unafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ingawa zoezi la usafi ni la kila siku, lakini leo sio Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini tulikuwa na zoezi maalum kwa sababu pamoja na kuhimizana usafi, lakini tulikuwa tuna ujumbe maalum kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga ambaye alikuwa na taka kusimamia zoezi la usafi, lakini kukutana na jumuiya ya watu wa Babati kama sehemu ya watu wa mkoa wa Manyara kuzungumzia juu ya taarifa ambazo zimeendelea kutolewa na wenzetu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa juu ya mwenendo wa mvua kwa msimu huu wa mwaka 23/24, kwamba matarajio ni kuwa na mvua nyingi ambazo huenda sio zile tunazoziona kila wakati, na mvua ni neema, lakini huwa wakati fulani ikiwa imezidi mtiririko wa kawaida huwa kuna madhara kwa watu wanaokaa mabondeni, kwenye kutunza mifereji, kwenye maeneo ya kutupa taka. Kwa hiyo kulikuwa kuna ujumbe wa kujipanga kuhakikisha mifereji yote inakaa wazi, usafi unafanyika maeneo tunayotupa taka, tunahakikisha taka zinaondolewa kila siku au kila wakati pale zinapoonekana zimezidi, kuzipeleka zinakotakiwa kwenda kuteketezwa.
na mambo mengine.
Naitwa Pendo Mangabi, mkurugenzi wa mji wa Babati. Kama ambavyo ameshatoka kueleza mkuu wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo tulikuwa na zoezi la kufanya usafi, na niseme tu kwamba zoezi hili ni endelevu, na pia ninawapongeza wananchi wa mji wa Babati kwa sababu katika kipindi cha mwaka jana wametusaidia sana. Katika Tanzania tuko halmashauri 184, lakini halmashauri zenye hadhi ya mji tuko 19. Sasa katika halmashauri 19 mji wa Babati uliibuka kidedea na kuwa wa kwanza kwa mwaka jana, na tuliweza kupata zawadi ya shilingi milioni 15. Sasa sisi tukasema tuendelee na tutaendelea kufanya mji wetu kuwa safi. Leo tumeshiriki, nimefurahi pamoja na wananchi pamoja na watumishi wenzangu wote katika wilaya yetu na kwa maana halmashauri yetu tukafanya usafi. Sasa mimi naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara. Kuna mama zangu wako hapa tulishiriki nao kufanya usafi, wanafanya biashara za mboga mboga, vyakula, maduka. Tunasema kuanzia sasa, kabla hujafungua duka lako, iwe ni siku ya Jumamosi au isiwe siku ya Jumamosi, ni lazima ufanye usafi kwenye eneo lako linalokuzunguka, kwenye eneo lako la biashara. Na maafisa usafi wangu kwa maana mazingira watapita kila siku kwenye eneo la duka. Na kwa sababu tunazo sheria ndogo ambazo zinatuongoza, zipo fine. Si utaratibu mzuri sana kumpiga fine mwananchi anapofanya biashara kujitafutia riziki. Lakini kama unatutengenezea uchafu katika mji, sisi tutakuwa na faini zetu tutapiga. Kwa hiyo naomba nitoe rasmi tangazo hili na wananchi wote wanisikie kwamba kabla hujafungua duka lako asubuhi, hakikisha eneo linalozunguka mazingira yako ya duka ama ya biashara yako yanakuwa safi. Hakikisha eneo lako linalozunguka nyumba yako linakuwa safi. Tutakuwa tunatoza faini kwa wale ambao watakutengenezea mazingira ya uchafu. Halmashauri ya mji wa Babati hatupendi uchafu kwa sababu uchafu unaleta magonjwa. Uchafu unaweza kuleta magonjwa ya mlipuko. Sasa ni mara elfu kuzuia uchafu ili tuweze kuishi vizuri na kuishi tukiwa wenye afya bora. Magonjwa ya milipuko yakijitokeza, halmashauri kwa ujumla pamoja na serikali inaingia kwenye gharama kubwa sana kutafuta fedha kwa ajili ya kutibu magonjwa hususan kipindupindu na magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wote tutakwenda pamoja, tutaweka mji wa Babati safi. Na ninataka mji wa Babati watu waisome kwamba Babati iko juu na watu wake ni wasafi. Kwanza by nature tu watu wa Babati ni wasafi. Naamini katika ile hawataniangusha. Nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Asante.